Kesho una mchezo wa ligi kuu ya Vodacom dhidi ya Young African ukiwa nyumbani na umetoka kupata matokeo ambayo si mazuri sana kwenye mechi mbili za nje ya nyumbani. Labda maandalizi ya timu yakoje na unauelezeaje mchezo huu wa kesho?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Maandalizi yako vizuri, yamekamilika. Tuko tunajua tarehe 4 tutacheza na Yanga. Tunawaheshimu Yanga. Tunaheshimu Yanga kama timu inaongoza ligi. Timu ya siku nyingi kama bodi, lakini tunawaheshimu kwa hilo. Lakini na fair play pia unatakiwa muheshimu mpinzani wako. Kwa hiyo tunawaheshimu wapinzani wetu kama fair play inavyotaka. Lakini yote kwa yote nikwambia kwa maandalizi yako tayari, tuko vizuri na tuko tayari kabisa kushindana na Young African kesho.
Labda kwa upande wa kikosi chako kuna wachezaji wote ambao ni muhimu unatarajia kuwakosa kesho?
Alhamdulillah, mpaka sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu. Tumefanya mazoezi ya jana jioni na leo wameamka vizuri, wako salama. Kubwa nawaombea tu vijana kwamba Mungu awajalie walale salama, waamke salama, na hao kesho wakatimize wajibu wao. Hilo ndilo kubwa.
Nahodha wa Coastal Union, timu yako kesho inaenda kupambana na Young African kwenye mchezo wa ligi kuu ya Vodacom. Kama wachezaji umeondoka kambini, umewaacha wako kwenye hali gani, na kuelekea mchezo wa kesho unaweza ukawapa ujumbe gani mashabiki wa Coastal Union?
Kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeamka salama, tumeweza mazoezi jana ya mwisho, tumeamka salama na mpaka sasa tuko tayari kwa mpambano wa kesho. Mashabiki waje kwa wingi, kwa sababu si kesho tunataka tufanye kile ambacho tumeamua sisi kukifanya. Kikubwa tunataka pointi 3 kwenye mechi ya kesho, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atatusimamia, tutaweza kupata.
Labda mmetoka kwenye kupata matokeo ambayo si mazuri kwenye mechi za nje. Hamdhani kwamba hilo mnavyorudi nyumbani linaweza likawaathiri kwa namna moja au nyingine kisaikolojia?
Haiwezi kutuzuru kwa sababu mechi ya mwisho hapa nyumbani tumeweza kushinda 2-0, haiwezi kutuzuru.
Na labda wewe unawazungumziaje Yanga kwamba mnaenda kupambana na timu ya aina gani?
Ni timu nzuri, ni timu kubwa, lakini si hatuangalii uzuri wao wala tuangalie ukubwa wao, kwa sababu si pia ni wazuri na pia ni wakubwa.
Hali yenye wachezaji wanayo, hali ya ligi gisi iko, historia ni kweli haiko kwenye ngambo yetu, lakini nikizani huu mwaka tumeonesha kama sehemu mingi kama kuvunja historia mikakati yetu, na naamini kama kesho tutakuwa na mechi nzuri na tutahakikisha tunapata pointi 3 za kesho.
Ni wachezaji gani ambao watakosekana katika mchezo wa kesho?
Wachezaji wenye watakosekana, kuna wachezaji wenye wako kwenye majeruhi, Balama Mapinduzi na Saido, wale wachezaji wa majeruhi ya muda mrefu, Ditram na yeye amepata majeruhi katika mechi tumecheza Ken Gold, na kuna Adeyum Saleh na yeye amepata majeruhi jana kwenye mazoezi ya jana, au ndio wachezaji.
Hivi karibuni kumekuwa kuna kelele nyingi sana za mashabiki pia wakidai kwamba msaidizi wako Nizar Khalfan ambaye kama mwalimu, unaweza ukamzungumziaje kwa uchache kutokana na ubora ambao uko nao, lakini nini ambacho
Hatuwezi kukataza watu kusema, lakini kikubwa ni kujua muhimu wa Nizar kwenye timu yetu. Ana muhimu mkubwa sana, ni mtu mwenye ana experience ya mechi zenye za ligi, amecheza professional na ni mtu mwenye yuko karibu na wachezaji, anaweza kawaelekeza kwa kitu gani chenye wanaweza kufanya katika mazingira tofauti. Tuseme kama hivi ni wakati wenye naweza sema kama kuna pressure kidogo, anawaonyesha jinsi ya kuhandle hiyo pressure, na ni mtu mwenye kwenye kazi yake kabisa kwa kusema timu yetu isonge mbele.